Death of her 9-year-old daughter in January 2020. 48-year-old Elizabeth Musyoka claims her daughter, who was in class 3 then, confided in her about the alleged perpetrator, who is a teacher in Kakamega, but after 2 years, he was set free. As Alan Ochanda reports, the distressed mother insists she will pursue justice even though her daughter is no more.
In the outskirts of Kakamega town, we meet 48-year-old Elizabeth Musyoka, who is a mother of three but has been mourning her last-born daughter for 3 years now. Elizabeth claims her daughter was 9 years and in class 3 at the time she succumbed after a defilement ordeal by a suspect who is said to be a teacher of a primary school in Kakamega.
Na huyu jamaa hiyo kitendo alitenda tarehe 15 mwezi wa kwanza 2021. Kutoka hapo Agnes Kitu aliniambia mama, kichwa inaniuma. Nikamuuliza na hiyo kichwa ilianza saa ngapi Agnes? Agnes akaniambia kichwa ilianza jana usiku.
While reconstructing the events of the fateful day, Elizabeth says she was at her business premise on the 15th of January 2020 when her firstborn daughter informed her she suspected her lastborn sister had been defiled but was afraid of informing her. As a mother, she took the little one to hospital, and although initial efforts from the doctors inspired hope, the girl's genitals were ruptured, limb and ribs broken, thus succumbed.
Bila mtoto nilipoteza pakubwa. Kwa sababu naona mtoto kitu ya kwanza alikuwa mtoto mdogo. Kitu ya kwanza elimu yake alikosa. Kitu ya pili maisha yake ndio hiyo alikosa. Kitu ya tatu ndio hiyo aliniwacha bila kukua ugonjwa ya Mungu. Ndio napikanga mahali nakumbuka nasema hata atli mtoto wangu angekuwa hata kiwete nilikuwa naishi na yeye. Siku moja ndo ameniletea ndoto akaniambia, mama, penye niko bado sijaenda na ngojana na Peter tukule ukali na ye na yeye. Ndo ndoto ya kwanza mtoto aliniletea.
She embarked on a new chapter of pursuit of justice. Initially, she was hopeful but became slippery along the way.
Peter nilimuweka ndani. Wakati alipata Peter ndo alifanya mtoto kitendo kama hiyo Peter Mbuchei. Peter nilimuweka ndani tarehe 17 mwezi wa kwanza 2021. Kutoka hapo kesi ilikuwa inaendelea vizuri, tulianzia koti 2. Kesi hapo siwezi kulaumu koti 2. Kesi ilikuwa smart. Peter alikuwa anainua mkono apewe mbondi. Madam mwenye alikuwa na kesi huko mbele anamwambia siwezi kupea mbondi kulingana na kitendo naitenda. Mlalamishi anayekuwa akitibiwa. Kwa niliona kweli hiyo kesi ingeenda nao madam angenimalizia kesi yangu tu vizuri.
2 years later, however, the suspect was set free, which tore her apart.
Mimi nilikuwa naomba kikoti mtoto wangu angepata haki yake, justice yake penye amelala angekuwa ameipata, ningedhilika. Lakini mtoto ako kwa mchanga, mwenye alifanya kitendo kama hiyo walimtoa nje. Mimi hiyo kitu sijawahi furahia.
Elizabeth further claims she has been receiving threats from unknown persons, forcing her to temporarily leave Kakamega before going back. Her tears, she says, will only be wiped after justice is done for her daughter, thus closure. Alan Ochanda, KTN News.
You know what they say, justice delayed is justice denied. Now, Kenya on Monday marked a milestone.